Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin alladhina istajabu lillahi warrasuli min ba'di ma asabahumul qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 169, lakini kabla ya hapo kwenye aya tulizomalizia jana kuna maneno kidogo ya faida, ni vizuri tukanufaika nayo inshallah. Shekhe ameweka tanbihi, kitu cha kumzindua au kumpa ufahamu mtu. Fi hadhihi al-aya, kwenye aya hii anabainisha fabima rahmati min Allahi linta lahum walau kunta fazzan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, mpaka mwisho wake. Fi hadhihi al-ayati, kwenye aya hii dalalatun ala ikhtisasi nabiyina bimakarimi al-akhlaq, tunapata dalili ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na specialization ya tabia njema. Allah akampa mahsusi mtume wake huyu wa mwisho tabia njema. Wa min ajibi amrihi sallallahu alayhi wasallam, pia katika aya hii tunajifunza katika mambo ya kuvutia ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, annahu kana ajma'u nnasi lidawa, annahu kana ajma'u nnasi lidawai alazama. Mtume alikuwa ni mtu ambaye ana mkusanyiko wa sababu nyingi zinazomjengea mtu utukufu. Alikuwa na mambo mengi yanayompamba katika utukufu. Thumma kana, pamoja na hayo alikuwa adnahum ila tawadhu'i, alikuwa ni mtu mnyenyekevu aliyejishusha sana, kajilinganisha na watu wa kawaida. Ni mtukufu sana, lakini alikuwa kajishusha sana, anaonekana ni mwenye kujumuika, kuchanganyika na watu wa kawaida. Fakana ashrafu nnasi nasaban, mtume wetu alikuwa ni mtu mwenye nasabu tukufu, nasabu inayosifikana. Wa awfaruhum hasaba, pia alikuwa na hasabu iliyokuwa bora, uzawa wake ulikuwa mtukufu. Wa azkahum amala, katika matendo yake mtume wetu alikuwa yeye ni mbora wa kutenda mema, msafi zaidi katika kufanya amali za viwango. Wa askhahum karama, alikuwa ni tajiri wa ukarimu mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa afsahuhum bayana, akiongea ni mtu fasaha kuliko watu wote. Vyote ni vipaji vyake. Wa kulluha, na yote haya vipaji vyote hivi alivyokuwa navyo, min dawai alazama, ni katika vitu vinavyomsukuma mtu katika utukufu, visukumo vya kumpeleka mtu kwenye utukufu. Kwa hiyo alikuwa mtukufu, mwenye mambo matukufu. Thumma, kesha pamoja na utukufu wake, kana min tawadhuihi alayhi salam, Alikuwa na tabia ya unyenyekevu, na katika unyenyekevu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu kana yarqa'u thawba, alikuwa nguo yake ikichanika anatia kiraka, anapashona pale palipochanika, sio ikichanika itupe, lete nyingine mpya. Alikuwa si mbadhirifu kiasi hicho. Nguo ikitoboka anashona. Wayakhsifu nal, kiatu chake kikikatika tu anashona mwenyewe, anaunga, anaendelea kutumia. Wayarkabu alhimara, katika usafiri mara nyingine hupandia punda. Maanake usafiri wa zamani ni wa wanyama, hakukuwa na mashinari siku hizo. Kama mtu atakuwa kapanda gari, ndege, treni, usafiri ni wa wanyama. Na kwa sababu ya hadhi tofauti za watu, wanapanda wanyama tofauti tofauti. Mwenye pesa zake hawezi kupanda kipando duni, atapanda farasi mzuri aliyepambwa, akatandikwa, akatandikika, au ngamia. Lakini tena ukimwona mtu kapandia punda, huyo choka mbaya. Kama wakati wetu huu wa sasa watu wana magari, na magari pia yanatofautiana. Kuna vigari vya kupanda watu wanyonge, IST na vinginevyo, na kuna gari za kupanda watu wenye pesa, gari mpaka milioni 300 na zaidi. Sasa kwa wakati ule wa wanyama tunasikia watu wanamsifu Mtume katika maulidi pia, wayarkabu nini? Hakuna mtu anajua maulidi hapa. Wayarkabu albaira walfarasa walbaghlata wa himara ba'du almuluki ilayhi ahdahu. Alikuwa anatofautisha vipando, naweza akapanda ngamia, akapanda farasi, akapanda nyumbu, akapanda punda, vipando ambavyo baadhi ya wafalme walikuwa wanampa zawadi. Sasa punda anapandia. Kwa sasa mtu kama hana gari atapanda pikipiki, atapanda baskeli. Sasa mtu akipanda baskeli, unajua tena huyu ndo hana kitu. Kwa hiyo alikuwa katika tawadhu yake, alijiweka katika maisha ya kawaida, pamoja na kwamba ni mtu mtukufu sana, lakini alikuwa anaishi maisha ya kawaida. Kama hivi nguo tu imepasuka kidogo, anashona, inatumika. Kiatu kimekatika mkanda, anaunga, anavaa. Safari tu ndogo, hapa punda tu anatosha, anapandia punda. Wayajlisu ala al-ardi, wakati mwingine anakaa chini tu. Wakati huu yeye akikaa chini, wafalme wengine wana viti vya special, hichi cha mfalme, akai chini. Yeye chini tu anakaa, akija msikitini anakaa chini, kaalikwa ugeni pahala anakaa tu chini. Tabia yake hiyo. Wayujibu da'wata al-abdi al-mamluki, na katika tabia nzuri za Mtume alikuwa hata akiitwa na mtu mtumwa aliyemilikiwa, jamani, nina shida na Mtume na haja naye, Mtume anatoka anamfata mtu mwenye shida naye. Mmefahamiana hivyo eh? Lakini wewe uagize namhitaji mheshimiwa rais aje, subutu. Wewe nani umwite mheshimiwa? Mtume akiitwa na mtu mtumwa akamilikiwa na shida naye, basi akipewa salamu anamfuata, anakuja. Fasalawatullahi wasalamuhu ala sirajil munir, sala na salamu za Allah zimwendee huyu bwana wetu taa yenye kutoa mwanga, bahrul makarimi wal fadail, ambaye ni bahari ya matukufu na mambo yaliyokuwa bora. Huo kwa ufupi ndio ulikuwa wasifu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaweza kualikwa lunch pahala na mtu wa kawaida tu mnyonge, akenda kasikia mtu katika masahaba wake anaumwa, mnyonge wa kawaida tu, sio mtu mkubwa mtukufu muhimu sana, anakwenda kumkagua. Ndo alivyokuwa. Pia akatuwekea shekhe na maneno ya faida.
Kumezungumzwa hapa aya zinasema wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, waumini wanapaswa wamtegemee Allah. Shekhe akatuwekea faida za hiyo tawakkul, anasema at-tawakkulu ala Allahi min a'la al-maqamati liwajaini, kumtegemea Allah ni katika nafasi tukufu kwa kiumbe, na utukufu wa kumtegemea Allah uko kwenye sura mbili. Ahaduhuma, sura moja katika sura mbili zinazoonyesha utukufu wa kumtegemea Allah, mahabbatullahi lilabdi, mtu anayemtegemea Allah hupendwa na Allah. Allah anampenda mtu mwenye kumtegemea yeye, na kinyume chake yule mtu anayejitosheleza mwenyewe hapendwi na Allah. Lakini mtu anayehisi mie mambo yangu siyawezi kama sikumtegemea Mola wangu, yule mwenye kumtegemea Mola wake ndo anayependwa na Mola wake. Uthibitisho wa hayo, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Allah anawapenda waja wake wanaomtegemea yeye kwenye mambo yao, anawapenda. Wathani, na sura ya pili ya utukufu wa kumtegemea Allah, dhamanun fi kanafi rahmani, kumtegemea Allah kunampa mtu dhamana ya ulinzi wa Rahmani. Allah anamlinda mtu anayemtegemea, kama alivyosema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yeyote anayemtegemea Allah basi Allah anamtosha kwa kila kitu. Kwa hiyo yuko chini ya ulinzi wa Allah mtu anayemtegemea Allah. Hayo kwa ufupi ndo yanamalizia passage ambayo tumemalizia jana. Tunasoma aya 169, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata, wala msiwadhanie wale waliouawa kwa ajili ya kupigania dini ya Allah kuwa ni maiti wamekufa kweli. Kule tulipewa lawama za watu, kama wangesikiliza ushauri wetu wasingekufa, wameenda kupotea tu. Allah anatuambia wale mngekuwa mnajua walivyo, na nyie mngetamani mfe kama walivyokufa wao. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wala msiwadhanie wale waliokufa wakipigania dini ya Allah huwa wamekufa ni maiti fofofo. Bal ahyaun, lakini wale wako hai, inda rabbihim yurzaqun, wako mbele ya Mola wao wanaruzukiwa, wanapata riziki kama kawaida. Wameondoka tu kwenye maisha yenu ya hapa, lakini kuna aina ya maisha wanaishi sasa hivi kabla ya siku ya hisabu, wanaishi maisha aina fulani. Farihina bima atahumullahu min fadli, maisha walionayo sasa hivi wanafurahia yale ambayo Allah kwa fadhila zake amewapa, kawapa neema zao. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, na wanawabashiria kheri walizonazo wao ndugu zao ambao hawajakutana nao bado, wale waliowaacha duniani. Alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, nyinyi huku mnasikitika wamekufa, mmepoteza ndugu zenu, lakini wao huko waliko, la khawfun alaihim, hawana hofu yoyote, wala hum yahzanun, wala hawana huzuni, hawana kitakachowatisha wala kitakachowapa majonzi, wako kwenye maisha mazuri. Yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadlin, wanafurahia neema za Allah na fadhila zake. Wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, na hii ni kwa sababu siku zote Allah hapotezi ujira wa mtu aliyefanya mema. Mu'min aliyefanya jambo lake, basi Allah hampotezei ujira wa jambo hilo. Alladhina stajabu lillahi warasuli, waumini waliomuitikia Allah na mtume wake. Min ba'di ma asabahumul qarh, baada ya kupatwa na majeraha, washajuruhiwa, lakini bado mtume akaambia songeni mbele, wakasonga mbele.
Wafuateni wale maadui, wakawafuata na wana majeraha, washapigika huku Uhudi. Mtume akawaambia kwa mbinu ya kijeshi, wale wanaweza wakenda wakarudi. Sasa hivi si wameondoka eneo la tukio, lakini wanaweza wakenda wakarudi wale. Wao wana nguvu kubwa, sisi washatupunguza nguvu, lakini kwa hikma ya kijeshi tuwafuate. Watakapoona tunawafuata watajua bado tuko strong, watakimbia moja kwa moja. Hikma ya mtume hiyo, na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo walivyoambiwa tusonge mbele tuwafuate, walikubali, hawakupinga wale waumini wa kweli. Kwa hiyo Allah ndo anawasifia alivyosema, wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minina, Allah katu hapotezi ujira wa waumini. Yote yaliyotokea, hii sio kazi bure, hamjadhulumiwa. Yani nyinyi mna nafasi nzuri. Ni lugha ya kuwatia hamasa waumini ambao alladhina stajabu lillahi, hapotezi ujira wa wale waliomuitikia Allah warasuli, na waliomuitikia mtume. Huyu mtume anaongea kwa ajili ya aliyemtuma. Kwa hiyo kuna waumini walipewa agizo la Allah kwa kupitia mtume wake, wakalitekeleza agizo hilo la Allah na mtume. Tena wametekeleza agizo kwenye mazingira magumu, min ba'di ma asabahumul qarhu, baada ya kusibiwa na majeraha, walijeruhiwa kwenye mapigano yale, lakini pia walipopewa agizo walilifanyia kazi. Lilladhina ahsanu minhum, kwa wale waliofanya vizuri amali zao za kiwango, wattaqau, halafu wakawa na uchamungu, ajrun adhim, kwa ajili yao pana ujira mkubwa. Allah amewaandalia malipo, wenyewe wataridhika. Alladhina, bado wanasifiwa waumini wale wamemaliza vita vya Uhudi wakafanya na kazi ya ziada. Alladhina, hawa ni watu ambao ni waumini ambao qala lahumun nasu, watu waliwaambia maneno ya kuwavunja moyo na kuwataka warudi nyuma. Qala lahumun nasu, watu walikuja wakawaambia, inna nnasa qad jama'u lakum, jamani, mnaenda wapi hali hiyo mlio huko mnakokwenda? Jamaa wameshajipanga, wamejikusanya kwa ajili yenu na wako vizuri tu. Mimi nawashauri msende, bora mrudi. Maana ilionekanwa ile hali kwamba mtume na askari wake wanawafuata washirikina. Kwa hiyo pakafanyika correspondence iliyokuwa sio ya kawaida. Akatumiwa mtu mmoja aje awatishe wale waumini. Ndo huyo aliyekuja akawaambia, inna nasa qad jama'u lakum, jamani, mnaenda wapi? Watu wamejumuika, wamejiandaa, wako vizuri kwa ajili yenu, msende, mtajidhuru. Fakhshawhum, ogopeni nafsi zenu, waogopeni wale jamaa wako vizuri, msende. Fazadahum imana, kauli hiyo walioambiwa ikawazidishia imani zao. Waqalu, na wakasema maneno mazuri yanayofaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Walipotishwa kuambiwa msende, jamaa wako vizuri, wamejipanga kwa ajili yenu, qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa ni'mal wakil, wakasema Allah sisi anatutosha na ni wakili bora zaidi, sisi tunamtegemea yeye, tunakwenda. La, jamaa wacha watoke nduki, sema hawa watu si wa kawaida. Kwa hiyo ni msimamo waliokuwa nao ambao ni athari ya imani yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ule utayari wa kufanya leo kitakachowafaa kesho katika maisha yajayo insha Allahu Ta'ala. La tazalu al-ayatu al-karima, bado hazijawacha aya hizi tukufu, tutabiu ahdathi Uhudin, zinatusimlia kwa mtungo matokeo ya vita vya Uhudi, na hizi ni muendelezo wa vile vile vita vya Uhudi. Watakshifu an asrari almunafiqina, na bado aya zinaendelea kufichua siri za wanafiki, wa mawaqifuhum, na nafasi zao alkhazima, wa mawaqifuhum almukhziya, na nafasi zao za fedheha.
Maana hawa ni watu wa kufedheheka tu. Watuwadhihu ad-durusa wal-ibara, na aya hizi tunazoendelea nazo zinatuwekea wazi masomo na mazingatio min tilka alghazwa, tunayojifunza kupitia vita hivyo almajida, ambavyo ni vitukufu. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wala msiwadhanie wale waliokufa wakipigania dini ya Allah kuwa ndo wamekufa wamepotea. Hawajafa. Bal ahyaun, bali wako hai bado, lakini si uhai kama mlionao nyinyi. Ahyaun, wako hai, inda rabbihim yurzaqun, wako mbele ya Mola wao wanaruzukiwa, wanaendelea kupata riziki, msosi kama kawaida, tena wa huko sio wa hapa. Shekhe amesema sababu ya kushuka aya hizi, ingawaje zinahusiana na tukio la vita vya Uhud, kuna sababu zimeripotiwa. Ya kwanza, an Ibn Abbas qala, ameisimulia sahaba wa Mtume Abdullah ibn Abbas akisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, lamma usiba ikhwanukum, walipopigwa wale ndugu zenu waliouawa bi Uhudi, kwenye vita vya Uhudi, jaala Allahu arwahahum fi jawfi tayrin khadrin, Allah ameziweka roho zao kwenye miili ya ndege wa kijani. Yani roho imetoka kwa mtu, nyinyi mshazika marehemu wenu, lakini roho haichakai wala haipotei, Allah anajua pa kuiweka. Kwa hiyo kuna ndege wa rangi ya kijani, ndo miili ya ndege imeingizwa zile roho za mashahidi waliokufa Uhud. Taridu anhara aljanna, ndege hawa wanakunywa maji mbalimbali ya peponi. Ile mito tunaosimuliwa mbalimbali iliyoko peponi, hawa ndege wanatembea, wanaenda wanakunywa vinywaji vya peponi. Taakulu min thimariha, alafu ndege hawa wanakula matunda mbalimbali ya peponi, siyo ya hapa. Watawa ila qanadilin min dhahabin, wakishamaliza kutembea tembea kutiritiri katika pepo, basi wanakuja kukaa kwenye kandili za dhahabu, muallaqatun fi dhilli al-arshi, kandili hizi zimetundikwa zinaning'inia kwenye kivuli cha arshi. Kuna watu hapa duniani wanakufa tunazika, kwa Mungu hawajafika, na duniani washaondoka, wanakaa kwenye ulimwengu wa kiza, wale wanaochukuliwa na wachawi. Allah anasema na hawa wanaokufa kwa ajili yake anatunza kwa aina maalum roho zao, wanaendelea kupata starehe na ladha ya maisha ya aina fulani ya huko. Kwa hiyo wako kwenye kivuli maalum, wanakaa humo, roho zao zimewekwa kwenye maumbo ya ndege. Ndege wanaruka, wanatembea, wanakunywa, wanakula vitu mbalimbali vya peponi. Falamma wajadu tiba maakulihim wa mashrabihim wa maqilihim, mashahidi hawa ambao roho zao ziko huko kwenye mazingira hayo, walipostafidi, walipofaidi vyakula vizuri, vinywaji vizuri, maongezi mazuri, hakuna maneno ya pumba huko waliko. Walipoona maisha mazuri ya kule wanayoishi, qalu, walisema. Allah anawasimulia walio hai duniani, kilichojiri kwa ndugu zenu waliokufa kwenye vita vya Uhud ni hiki. Allah roho zao kaziweka kwenye aina fulani ya maisha, wanakula, wanakunywa, wanaongea maneno mazuri.
Walipoona maisha hayo, qalu, walisema, man yuballighu ikhwanana anna, nani atawafikishia wale ndugu zetu kule walioko hai bado duniani, awafikishie matanuzi tulionayo huku, ili na wao wapate moyo, wazidishe bidii. Man yuballighu ikhwanana anna, nani atawafikishia hali yetu tulionayo sasa ndugu zetu kule, anna ahyaun, kwamba sisi bado tuko hai, fil jannati, tena tunaishi peponi, nurzaku, tunapewa riziki. Awafikishie ndugu zetu habari hizi, lialla yazhadu fil jihadi, ili wasidharau jihadi, na wao wawe na moyo wa kufika huku tuliko sisi. Wala yankulu inda alharbi, wala wasizembee kwenye vita. Nani sijui atawafikishia wale wenzetu taarifa zetu, ili na wao waongeze bidii wasizembee. Faqala Allahu subhanahu, Allah mwenyewe aliyetakasika akasema, ana uballighuhum ankum, mimi mwenyewe nitawafikishia walio hai habari zenu. Kwa hiyo Allah aina aliotumia kufikisha habari za watu wale ni kushusha hizi aya wasomewe walio hai, na mtume ndo akawafahamisha kilichojiri mpaka ikaja ikaletwa aya hii. Ni hicho, watu waliotangulia wana shauku ya kwamba habari zao wafikishiwe walioko huku, wazidi bidii, juhudi ya kufanya kheri. Allah akasema, ana uballighuhum ankum, mimi nitawafikishia walio hai duniani hii hali yenu mlionayo. Fa anzala Allahu wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Allah akateremsha aya hiyo, wala msiwadhanie waliokufa wakipigania dini ya Allah kuwa wamekufa kweli, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, lakini wako hai mbele ya Mola wao wanapata riziki kama kawaida. Tafsiri ya aya ni kwamba la tadhunanna, musidhanie, alladhina stushhidu fi sabilillahi, wale waliokufa mashahidi kwa kuipigania dini ya Allah, liilai dinihi, ili waitukuze dini ya Allah ndio iwe juu, itawale mifumo mingine. Wale waliokufa kwa ajili ya kutaka kuiweka dini ya Allah iwe juu ya mifumo mingine, msiwadhanie amwata kuwa wamekufa. Wale hawajafa, ni askari wa Allah, wameplay role yao na wamemalizia vile. Msiwadhanie kuwa wamekufa, kwamba kwa sababu wamekufa la yahusuna wala yatanaamuna, kwa sababu ndo wamekufa, ndo wamekufa totoro 444, hawahisi tena ladha wala hawana neema yoyote walioipata. Wameziacha neema za uhai duniani. Kwa hiyo sasa hivi wale wenzetu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wamekufa, hawapo, yao yashamalizika. Msiwafikirie hivyo, wale ni watu wa aina maalum. Bal, lakini uhalisia ulivyo, watu wale ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bado wako hai mbele ya Mola wao, wanapata riziki kama kawaida. Wako hai inda rabbihim, mbele ya Mola wao, yurzaquna, wanaruzukiwa, yani wanapata riziki. Bal hum ahyaun mutanaamuna fi jinani lkhuldi, wale wenzenu wako hai wananeemeshwa kwenye hiyo pepo ya milele, wanapata neema za peponi kabla ya kufika siku ya hisabu. Yurzaquna min naimiha, wanapewa riziki katika neema za peponi. Ghuduwan wa ashiya, all day long, asubuhi na jioni wananeemeshwa, wanasubiri kiyama papigwe hisabu, waingie zao peponi moja kwa moja. Qala Alwahidi, mwanawachuoni Alwahidi amesema, al-asahu fil hayati shuhadai, kilicho sahihi katika maisha ya mashahidi, huo uhai walionao baada ya kufa. Al-asahu, kilicho sahihi, fi hayati shuhadai, kwenye haya maisha ya watu waliokufa mashahidi. Maruya ani nabii sallallahu alayhi wasallama, ni yale maneno yaliyosimliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani ni hadithi. Uhai sahihi walionao watu wa peponi ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min aliyosema kuwa anna arwahuhum fi ajwafi tuyurin, roho zao zilipotoka kwenye miili yao Allah anaziweka kwenye miili ya ndege, ndege hawa wanaoruka, khudhurin, wa rangi ya kijani. Wa annahum yurzaquna, na hawa watu hawa ambao ni roho zao zilizoingizwa kwenye hiyo miili kwa muda, yurzaquna, wanapewa riziki, wayakuluna, wanakula, wayutanaamuna, na wananeemeshwa neema mbalimbali. Hayo Mtume kasema. Kwa hivyo uhai wao sio kwamba wako hai kama walivyokuwa hapa, hapana. Mtu akishakufa na kufa, maana ni roho kutenganishwa na mwili. Ulipoumbwa tumboni kwa mama, mwili ulipokamilika, ile roho ikapachikwa kwenye mwili, ndo ukaanza kuwa binadamu hai. Kufa maana yake ni vitu viwili hivi kutenganishwa, ile roho inavuliwa, mwili unabaki mzoga, unazikwa. Roho ipo ipo tu, kwa sababu kabla haujaumbwa mwili, roho zishaumbwa mapema. Kwa hivyo uhai wenyewe ni kwamba ile roho, zawadi wanayoipata roho zilizotoka katika kheri, Allah anaendelea kuzipa maisha mazuri na neema za huko. Hata Mtume kwenye hadithi nyingine alisema, msihisabu haya makaburi ya watu marehemu mnaowazika kuwa ni mashimo tu. Hapana, inaweza kuwa kaburi ni bustani mojawapo katika bustani za peponi, bimaana aliyelazwa pale ni mtu wa kheri na anapata zile bishara za kheri pale alipo. Na upande mwingine, kama hakuwa mtu wa kheri, ndiyo kaburi lake litakuwa shimo mojawapo miongoni mwa mashimo ya motoni, kwa sababu kama ni mtu wa shari, bishara ya shari zake anaanza kuziona pale. Kwa hiyo akifa mtu, mwili wake umetenganishwa na roho yake. Roho ipo, haifi wala haichakai. Hii ndo inayo experience hayo mambo mengine. Kwa hiyo ndo maana shekhe akasema kilicho sahihi ni yale maneno aliyosema Mtume, roho zao zinatembea kwa sababu zimewekwa kwenye miili ya ndege, na zinapata chakula kwa sababu hiyo miili iliyotiwa hizi roho inaonyesha taswira ya viumbe hai, wanakula, wanakunywa, na kwa sababu roho ina kumbukumbu kamili ya maisha, basi ile kumbukumbu, huyu ni ndege lakini anajitambua mimi ni nani. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, mashahidi hawa huko waliko wanafurahia yale ambayo Allah amewapa kwa fadhila zake. Farihina, wanafurahia hawa mashahidi, bima atahumullahu, kwa yale ambayo Allah amewapa, min fadlihi, kwa fadhila zake. Yani hum munaamuna fil jannati, hawa watu waliouawa wananeemeshwa peponi. Farihuna bima hum fihi, wanafurahia maisha walionayo huko. Minan ni'mati wal ghabta, neema walizonazo na yale maandalizi walioandaliwa katika vitu vinavyoambatana na hizo neema. Wanaishi maisha mazuri ya huko yanayotofautiana kabisa na ya hapa duniani. Kwa hiyo kama alikuwa anakula hapa, atakavyohisi ladha yake huko ni tofauti na vya hapa. Kama alikunywa hapa vinywaji mbalimbali, atakavyokunywa huko ni tofauti na vya hapa.
Kama ni mazingira alikuwa anaishi kwenye nyumba yake nzuri, nyumba atakayokuwa anaishi huko ni bora kuliko ya hapa. Huko ndo anajua neema ya maisha, hana usumbufu wowote, hana bughdha yoyote. Kwa hiyo wanafurahia, farihina bima hum fihi, wanafurahia neema walizonazo sasa hivi, minan ni'mati wal ghabta, wanavyo walivyoandaliwa na neema wanazoneemeka nazo wanazifurahia. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, na wanawabashiria ndugu zao ambao hawajaungana nao bado. Wao wameshatangulia huko, lakini bado wanawakumbuka ndugu zao waliowaacha huko, bado wako huko hawajaondoka. Wanawabashiria, wanawatamania kheri na wao wapate kama walivyopata wao. Sasa huko ndo wengine ndo kwanza wanaambiwa usende utakufa. Kule wanasema na fulani natamani naye aje. Unataka uende peponi na huwezi kwenda peponi bila ya kufa. Sasa kufa unakataa, utachelewa kwenda peponi. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, wanawabashiria kwa furaha kabisa ndugu zao ambao hawajaungana nao bado wangalipo duniani. Yastabshiruna biikhwanihim almujahidina, yastabshiruna biikhwanihim almujahidin, wanawabashiria kheri ndugu zao wanaopambana huku duniani. Alladhina lam yamutu, ambao bado wao hawajafa, wako huku duniani. Yastabshiruna biikhwanihim almujahidina, wanawabashiria ndugu zao wenye kupambana jihadi. Alladhina lam yamutu fil jihadi, ambao wao hawajafa kwenye jihadi, wangali hai. Wanawabashiria nini? Wanawabashiria bima sayakununa alaihi ba'da almauti, na wao baada ya kufa nini watapata, hali gani watakuwa nayo baada ya kufa. Inistushhidu, ikiwa watabahatika na wao kufa wakapata shahada. Shahidi ni mtu aliyekufa kwa ajili ya Allah, huyo anakuwa ni shahidi wake siku ya Kiyama. Mtu akilalamika kwamba mimi sikuwa na habari, sikuletewa taarifa, wewe si ulipambana na waliokuwa wanakuletea hizi habari? Si ulikuwa kwenye jeshi la wapinzani wa Allah? Si mliwaua waliokuwa wanakufikishieni taarifa za huku? Kwa hiyo mashahidi wake Allah anao. Fahum lidhalika farihuna mustabshirun, kwa hivyo watu waliokufa mashahidi wana furaha na wanatoa wana furaha na wana bashasha ya maisha yao baada ya kufa. Alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, maisha walionayo sasa wako katika maisha ambayo hawana hofu wala hawana huzuni, hawasikitikii chochote walichokiacha katika dunia hii, wala hakuna lolote katika magumu ya huko litakalowatisha. Hawana hofu, wako vizuri tu. Kuna mambo magumu ya kutisha katika adhabu za akhera, vikwazo mbalimbali. Kwa vile walivyoondokea wao, hawana kikwazo chochote kitakachowapa usumbufu, kikawatisha wakawa na hofu au kikawapa huzuni kwa kujutia neema walizoziacha dunia hii. Walionayo huko ni bora kuliko chochote cha huku, na mateso na matatizo ya huko wao wameshayavuka, wako mbali nayo. Kwa hiyo wana maisha mazuri. La khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana huzuni. Yani bi an la khawfun alaihim fil akhirah, wanaishi vizuri kwa sababu maisha yao ya akhira wanaishi vizuri, hawana hofu yoyote, hakuna jambo linalowapa woga. Wala hum yahzanuna ala mufariqati dunya, wala hawahuzuniki kwa sababu ya kufariki dunia. Hakuna cha tunu walichokiacha huku ukilinganisha na walivyovikuta huko. Kwa hiyo hawasikitiki chochote katika vitu vya dunia. Liannahum fi jannati naim, kwa sababu wako kwenye pepo yenye neema.
Na fahari ya maisha kwa ukamilifu wake ni maisha ya akhera peponi. Kwa hiyo hakuna mtu atasikitikia huku ugali wake au ubwabwa wake wa basmati au wa Mbeya, hakuna atakachojutia, hakuna hofu wala hakuna huzuni. Wako kwenye maisha mazuri, wanasubiri tu kadhia ya hisabu na malipo, wakamilishiwe neema zao za kudumu peponi. Yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin, wanafurahia neema za Allah na fadhila za Allah. Yastabshiruna bimaana yafrahuna, wanafurahi, wana maisha ya furaha. Wa asluhu min albishra, asili yake ni kutokana na neno bishra au bushra. Lianna linsan, kwa sababu mwanadamu idha fariha, anapofurahi, anapokuwa kwenye mazingira ya furaha, dhahara atharu sururi, ndo hujitokeza ile athari ya furaha yake, fi wajhihi, katika uso wake. Ukimwangalia usoni unamwona jamaa leo ana furaha, sijui kapewa nini au kaahidiwa nini. Kwa hiyo yastabshiruna bimaana yafrahuna, wana maisha mazuri ya furaha. Yastabshiruna, wanapata furaha bini'matin min Allahi, kwa sababu ya maisha ya neema ambayo Allah kawaandalia. Neema za Allah alizowaneemesha zinawafurahisha. Wa fadlin, na fadhila za Allah, amewapa aina ya utukufu ambayo huku duniani hawakuwa nayo, kule ndo wamepewa fadhl, wamefadhilishwa. Wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, na hii ni kwa sababu Allah siku zote hapotezei ujira au malipo ya kazi walizozifanya waja wake waumini. Sio unafanya kazi zikawa za bure. Ndio maana unahimizwa fanya kazi yako iwe nzuri kadiri ikiwa kazi yako umeifanya ya kiwango cha juu cha ubora, thamani yake inaboreka na malipo yanakuwa makubwa. Lakini amali yako ukaivuruga vuruga, unajipotezea mwenyewe, thamani ya kazi yako itakuwa mbovu, utalipwa kwa mujibu wa thamani yako. Lakini Allah anasema hawa watu wana furaha, ingawaje wasifu wa kuondoka kwao duniani umeonekanwa mgumu, lakini baada ya pale kutoka roho wao wala hawajutii kitu. Yastabshiruna bi ni'matin min Allahi, wana furaha kwa sababu ya neema zilizotoka kwa Allah, wa fadlin, na fadhila zilizotoka kwa Allah. Wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, na hii ni kwa sababu Allah hapotezi malipo ya waumini. Wanapofanya mambo kwa ajili ya imani, Allah akiridhishwa na kazi zao anawalipa malipo stahiki kwa mujibu wa ubora wa kazi zao. Akada istibsharahum, Allah ameikariri kwa kutilia mkazo ile istibshari walionayo, furaha yao. Liyudhakira ma taallaqa bihi min an-ni'mati wal fadli, ili kuwakumbusha walio hai kile ambacho Allah kakioanisha akakifungamanisha na neema na fadhila zake kwa waja wake. Wal maana, maana ya maneno haya, furaha walionayo watu waliokufa mashahidi, yafrahuna bima habahumullahu taala, wanayafurahia yale aliyowatunukia Allah subhanahu wa ta'ala, aliyowa subhanahu wa ta'ala, min azimi karamatihi, katika karama kubwa, wa bima asbagha alaihim, na yale ambayo amewapa kwa wingi, min alfadli, katika fadhila, wa jazili thawabi, na malipo ambayo yamezidi kazi yao waliofanya. Yani unalipwa na ziada. Jazil maana unalipwa mpaka unaridhika mwenyewe, nilicholipwa wala sikustahiki, kama nimependelewa. Kwa hiyo wanafurahia mengi watu ambao wameondoka duniani wakiwa wana ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie na sisi tuondoke hivyo. Mtu hapendi kuambiwa aondoke shahidi, lakini wenzetu walikuwa wanaomba.
Anatoka Allahumma rzuqni shahada, Mwenyezi Mungu naomba na mimi uniruzuku shahada. Ondoka vizuri hata kama hukuuawa, lakini uondoke vizuri kwa amali njema, utapata hizi fadhila na neema za Allah na malipo mazuri ya kazi zako. Fanni'matu, neema katika hizo neema za Allah, mastahaquhu bitaatihim, ni yale mambo ambayo walistahiki kuyakuta kwa Allah kwa sababu ya utiifu wao walioonyesha. Waliagizwa mambo wakatekeleza, walikatazwa mengine wakajizuia, walihamasishwa mambo mengine magumu wakahamasika wakayatenda. Kwa hiyo Allah na yeye anawatunza. Allah ni mwenye shukurani pia. Shukurani yake Allah ni kwamba wale aliyowapa maagizo wakayatekeleza, anawalipa na wao mpaka waridhike. Walfadlu, na fadhila ya Allah, ma zadahum min almudhaafati fil ajri, fadhila ya Allah aliyowafadhili ni ile nyongeza katika malipo aliyoizidisha. Alistahiki apate 100, anapewa 700, asifurahi vipi? Kazi yake hii alistahiki apate 100, yeye anapewa 700. Kwa nini asifurahi? Kwa nini asiridhike? Kwa hiyo hiyo ni fadhila ya Allah, analipa na ziada. Alladhina, waumini hawa ambao Allah amesema hapotezi ujira wa kazi zao. Alladhina ni waumini ambao istajabu lillahi warasuli, walimuitika Allah na walimuitika mtume. Kile ambacho Allah na mtume wake aliwaagiza walikubali kukitekeleza. Istajabu bimaana waliitikia au walikubali, walitii. Istajabu lillahi warasuli, walitii amri ya Allah na mtume aliyetumwa na Allah. Tena walitii amri hiyo kwenye mazingira magumu. Min ba'di ma asabahumul qarhu, baada ya kupatwa na majeraha. Walikwenda katika kutekeleza agizo la Allah na mtume wake wakiwa ni majeruhi, wamejeruhiwa, wakapandia farasi wao, wakapachika silaha zao sehemu zake husika, wakasonga mbele kufata adui alikoendea. Alladhina, hawa waumini anaowasifia hapa Allah aliyosema hapotezi ujira wa amali zao. Alladhina ni wale waumini ambao ata'u Allah wa ata'u rasula, walimtii Allah alichoagiza na walimtii mtume wa Allah alichoagiza, na walitii min ba'di ma nalahumul jarah yauma Uhud, baada ya kujeruhiwa na maadui zao siku ya Uhud. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathiri alipotafsiri aya hii kasema, wa hadha kana yauma Uhud, haya wa hadha kana yaumu hamra'il asadi, haya aliyoyasema hapa Allah yalitokea siku ya vita vinavyoitwa Hamraul Asad. Vita hupewa majina kama hivyo Badri, Uhudi na vinginevyo. Hata hivi vya kizungu watu wana ustaarabu wa kufanya majina siku hizi. Ukisema tu vita vya Saddam Hussein nani utamchanganya mtu. Saddam Hussein kapigwa vita vingi, lakini ukisema Operation Desert Storm unajua ni vita vya mwaka gani na viliisha lini, vimepewa jina. Naming inarahisisha mambo. Kama hukukipa kitu jina, inabidi utoe maelezo yaliyozunguka yanatanda, na mwisho wa siku hafahamu uliyemfahamisha. Kwa hiyo kuna vita hii inaitwa Hamraul Asad, ndio ilitokea habari hiyo. Hamraul Asad makanun ala bu'di thamaniyati amyali. Hamraul Asad ni sehemu, ni jina la sehemu, eneo ambalo liko umbali wa maili 800. Min bu'di thamaniyati amyali, maili 8. Thamaniyati amyali ni maili 8. Min almadina, kutoka Madina. Kutoka Madina Maili 8 ndo kunakutikana hilo eneo linaloitwa Hamraul Asad. Kwa hiyo watu walipotoka Uhudi, vita vya Uhudi ndo vimeisha, Mtume akawaambia wafuateni wale maadui, ndo wakawafuata mpaka kwenye hilo eneo linaloitwa Hamraul Asad. Kwa hiyo kama kuna tofauti ya majina, lakini ni muunganiko wa tukio lile lile la vita vya Uhudi, kama nilivyosema katika darsa zilizopita. Wakati huo ili ajulikanwe mshindi, lazima baada ya vita abakie pale kwenye uwanja kwa muda wa siku 3. Kama aliyekimbia atafanya maamuzi arudie tena, basi wazipige. Kama hakuja aliyekimbia, aliyebaki pale ndo anatangazwa mshindi. Sasa vita vya Uhudi hakubakia mtu isipokuwa Mtume, yeye ndo aliwaambia tu wafuate. Kwa hiyo wao ndo wakawa ndo washindi, hawakurudi tena maadui kuja kumalizia nguo yao. Kwa hiyo ni maili 8 kutoka kwenye mji wa Madina ndo panapatikana hilo eneo linaloitwa Hamraul Asad. Wadhalika anna almushrikina, tukio hili asili yake ni kwamba washirikina ambao ndo waliokuja kupigana na Waislamu kule na mtume wao, lama asabu ma asabu, walipoyafanya walioyafanya, minal muslimina, katika kuwafanyia Waislamu pale kwenye uwanja wa Uhud, karru rajiina ila biladihim, haraka sana walipanda wanyama wao wakawa wanarudi Maka mjini kwao, na wale waitifaki wao, kwa sababu ilikuwa ni jeshi la umoja la ushirikiano, wengine wakaamua kurudi kwenye miji yao. Kwa hiyo hawa walipoondoka kwenye uwanja wa Uhud wanarudi kwenye maeneo yao, thumma nadimu, halafu wakajuta njiani, kwa nini tumefanya ujinga, hatujamalizia hii ngwe, tumeondoka mapema. Lima la tamamu ala ahli almadina, kwa nini hawakukaa pale kwenye eneo wakamalizia kazi kabisa kwenye mji wa Madina? Kama tumefanikiwa kulisambaratisha jeshi la Muhammad na inaonyesha ndo nguvu yake yote ile, kwa nini tusimalizie tukasonga mbele tukaingilia kwenye mji wa Madina mjini wakafanya na shughuli nyingine ya raia wasiokuwa na hatia? Kwa hiyo huku mbele walijuta, na Mtume alipolijua hili lazima hawa watarudi. Ndio maana akawaamrisha hawa askari wake, japo wana majeraha, bora wawafuate. Wale wakijua tunafuatwa watajua hawa wameshaagizia jeshi lingine jipya, kwa hiyo sisi tumechoka hapa, itakuwa shughuli. Kwa hiyo wale walikuwa wana azma kama warudi waje wamalizie shughuli nyingine, waingie mpaka mjini Madina. Wajaaluha alfasila, watakachokuja kukifanya Madina wamalize tena mzizi wa fitina moja kwa moja, Muhammad na jeshi lake asije juu, hiyo dini yake imalizie hapo. Walikuwa wanafikira hizo. Falamma balagha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, taarifa hizo za kwa nini wanapanga maadui zikamfika Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa jamaa wanaweza wakafanya kitu mbaya wakati wowote. Wengine wanafikira kama hawakufanya uamuzi wa busara warudi waje wamalizie. Ndio maana naye Mtume akatoa hilo agizo kuwaagiza askari wake ambao ni majeruhi, ili kulizima hili lisije likafanyika. Mtume baada ya kupata taarifa nini wanakifikiria baadhi ya hawa wakorofi, nadaba almuslimina ila dhihabi, aliwahamasisha Waislamu wasonge mbele, wawafuate wale maadui, waraahum, nyuma yao, wameelekea huku, twendeni huko huko, wajue na wao sisi tuko nyuma tunawafuata, wasije wakaona wametuweza hapa. Liyuribahum, ili awatie woga, ru'b, wayurihim anna bihim quwwatun wa jaladan, anna bihim quwwatan wa jaladan, alitaka awatie woga wale maadui na awaonyeshe kwamba bado tuko imara, tunaweza kuendeleza mapigano. Walam ya'dhan li ahadin siwa man hadara Uhudan, fursa hii ya kuwafata maadui hakuagizia jeshi jipya mjini, alitaka wale wale walohudhuria vita vya Uhudi wasonge mbele wale wale, maana ndo waaminifu, asije akachukua tena kina Ubai wengine Wakaja wakayakoroga wakageuza upande wa shilingi. Wale wale japo majeruhi, aliwaambia jikazeni, pandeni wanyama wenu, tuwafukuze hawa watu ili wasije wakafanya maamuzi yenye madhara zaidi. Kwa hiyo walioshiriki vita vya Uhudi akawahamasisha Mtume wapande wanyama wao wasonge mbele kwenye usawa waliopita wale maadui. Fantadaba almuslimuna ala ma bihim min aljarahi, Waislamu wakahamasika kwa hamasa waliopewa, wakakubali agizo pamoja na majeraha waliokuwa nayo. Walithkhani taati lillahi azza wa jalla walirasulihi, kwa utiifu kabisa walitekeleza agizo ambalo Allah alitaka na mtume ndiye aliyewafikishia analolitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walifata agizo la Allah lililokuja kwa mtume, mtume akawapa wao, wao wakatekeleza. Ndo aya ikasema alladhina stajabu lillahi warasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Allah hapotezi ujira wa watu wema waumini ambao waliitikia agizo la Allah na mtume pamoja na kwamba wameshajeruhiwa, lakini walikubali na wakatekeleza. Lilladhina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Allah anasema kwa wale waliokuwa wazuri katika imani na taa yao miongoni mwa hawa, na wale waliokuwa wana takwa nyoyoni mwao wacha Mungu, Allah anasema amewaandalia ujira uliokuwa mkubwa. Lilladhina ahsanu, kwa wale wenye kiwango cha ihsani kwenye utiifu wao, muhsinin minhum, miongoni mwa hawa waliotekeleza agizo, wattaqau, na wale waliokuwa na ucha Mungu nyoyoni mwao, lahum ajrun azim, upo kwa ajili yao ujira mkubwa. Allah kawaandalia malipo makubwa. Sasa hizi aya zikishuka zinawaongezea na wale ambao hawakuwemo hamasa, imani yao inazidi. Mara nyingine ikitokezea fursa na wao wafanye vizuri ili na wao wafike viwango hivyo. Yani liman ataa minhum amra rasuli wa ajabahu ila alghazwi, kwa yule ambaye miongoni mwa hawa waumini alitii agizo la mtume akaitikia kwa kutekeleza kwenda kwenye vita na mapambano, ala ma bihi min jarahin, pamoja na majeraha waliokuwa nayo, washadaidi, na shida walizokumbana nazo. Hawa Allah anasema kwa ajili yao al-ajru al-azimu wathawabu al-jazil, amewaandalia ujira mkubwa na thawabu zilizoongezwa, thawabu mara nyingi atawalipa mpaka na wao wataridhika, kwa sababu wameonyesha vizuri. Na Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo Allah anasema atawatunza. Kwa leo inshallah tuishie aya hii, tutakuja kuendelea na aya inayofuata darsa ijayo. Kama dasturi, nitarudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wala msiwadhanie waliokufa kwa kupigania dini ya Allah kuwa ni maiti. Msidhanie wamekufa fofofo basi ndo wamepotea. Bal ahyaun, bali wale wako hai bado. Inda rabbihim yurzaqun, wako mbele ya Mola wao aliyewatuma kazi, wanaruzukiwa, bimaana wanapewa riziki, wapo tena wako vizuri. Farihina bima atahumullahu min fadli, wanafurahia yale aliyowapa Allah kwa fadhila zake, kawalipa vizuri. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, na wanawabashiria ndugu zao ambao hawajafa bado, hawajaungana nao kwenye maisha ya barzakhi. Wanawabashiria, wanawatamania lau na wale wafanye bidii, wafanye vizuri, wapite njia tuliyopita sisi, waje waneemeke na neema tulizonazo. Yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, wanawabashiria ndugu zao ambao hawajaondoka bado duniani, wamewaacha nyuma huku duniani.
Hao waliotangulia, alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, kwao hakuna hofu wala hakuna huzuni, hawatishwi na jambo wala hawasikitikii chochote katika walivyoviacha duniani. Yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin, wanafurahia neema za Allah walizonazo na fadhila zake za kuwalipa zaidi ya walichofanya. Wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, na hii ni kwa sababu Allah hapotezei malipo ya watu wenye imani. Umefanya kwa ajili ya Allah, Allah ndo mlipaji. Kadiri alivyoridhishwa na kazi yako ndivyo na wewe atakavyokulipa mpaka ukaridhika. Hapotezi Allah ujira ambao ni malipo ya waumini kwenye amali zao. Alladhina, waumini ambao istajabu lillahi warasuli, walimuitikia Allah na mtume, min ba'di ma asabahumul qarhu, kwenye agizo ambalo walipewa baada ya kusibiwa na majeraha. Washajeruhiwa, wakaambiwa songa mbele, wakasonga mbele. Ndo jeshi lilivyo, jeshi silele mama. Lilladhina ahsanu minhum, kwa wale waliofanya vizuri kati yao, wattaqau, na wakawa na uchamungu. Pana kwa ajili ya waliofanya vizuri kati yao na wakawa wacha Mungu, ajrun azim, pana ujira mkubwa. Lilladhina ahsanu minhum, pameandaliwa kwa wale waliofanya vizuri kati yao, wattaqau, na wakamcha Allah, ajrun azimun, pameandaliwa ujira mkubwa. Allah atawalipa vizuri. Wallahu a'lamu ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu hapa, hivi wakimaliza vita hizi maiti hizi kwa upande wa washirikina na Waislamu, maiti zao wanamwaga pale pale,
Nacho pale pale vipi? Watu wanachukua maiti wao wanazika.
wala
Wanachukua maiti wao wakitaka. Hawakutaka waliopo pale watazika, kwa sababu hawawezi kuacha mizoga nje nje, lazima watafukiwa. Kwa hiyo kama washirikina wamechukua maiti zao wanachukua, wakiawacha maiti wao hapo hapo kwenye mji wa Waislamu, Waislamu watachimba mashimo wafukie, maana maiti ya kafiri hakoshwi haswaliwi, watawafukia kuweka mazingira vizuri.
Kama huyu mnafiki huyu, jana tumesoma hapa kwamba Ubay bin Salul huyu alipokusilimu alikufa vile vile na unafiki au alikufa
Kafa vile vile na unafiki wake, hakusilimu. Kusilimu alikuwa ni Muislamu, ndio maana anaitwa mnafiki, lakini kafa vile vile na unafiki wake, hakujirekebisha. Vipi, unataka kumuombea msamaha? Pengine katika tahajudi zako muombee Allah, mja wako huyo aliteleza, alikosea. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samahani, naomba ile idadi ya hawa makafiri walikuwa ngapi katika vita vya Uhud?
Walikuwa 3,000 takriban, approximately, na Waislamu 1,000. Lakini katika 1,000 ndo 300 walichomoka, wakabaki 700. 70 wakafa katika hao. Naam, kuna swali hapo? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum.